Tablighi ni ya Waislamu wote, na ni kweli ndivyo hivyo ya Waislamu wote, lakini ni wale Waislamu ambao wanaamini kitabu cha Allah, suna za Bwana Mtume kwa ufahamu wa wema waliopita, hao ndo ambao tablighi na wakubali. Lakini mfano Shia na tablighi ni vitu viwili, mashariki na magharibi, hatuwezi kukubaliana nao hata kidogo. Sawa ndugu zangu, mashia sio wenzetu na haitakaa itokee kuwa wenzetu. Mtu ambaye anawatukana maswahaba ambao sisi kwetu ni kama nyota za uongofu, huyo mtu yani hatukai naye sahani moja hata kidogo. Kwa hiyo hilo pia liangaliwe. Mtu anayeamini kwamba kuna mtume baada ya Mtume Muhammad, tablighi huku hatakiwi, asilimu kwanza. Mtu anayeamini kwamba Mama Aisha anastahili kutukanwa, Omar anastahili kutukanwa, Abubakar anastahili kutukanwa, hawa wote hawa sisi hatukai nao sahani moja, kwa sababu kwanza kile kitendo cha yeye kuja huku na kukaa na sisi huku, atasikia Abubakar radhiallahu anhu, na hilo jambo kwake ni kichefuchefu, atakaa. Atatajwa Omar huku radhiallahu anhu, wao huko kwao akitajwa Abubakar akamwambia laanatullahi alayhi. Msikilize uzuri mashekhe hawa watu. Akitajwa Omar hivyo, ushakumwona Shia anaitwa Omar, mpaka yale majina pia kujiita nayo hawaiti. Sisi yuko mtu tulikuwa naye akahama akahamia, alikuwa na jina lake Abubakar, kabadilishwa jina baada ya kufika kwenye ushia huko. Kwa hiyo hawa sisi hatukubaliani nao, lakini haya wote hawa ndugu zetu ambao ni Ahlusunna wal Jamaa wanakubali, wanamkubali Mtume, wanakubali maswahaba. Hawa bwana tunakwenda nao pamoja na pancha pancha zetu, lakini tunakwenda nao pamoja muda wa kuwa vigezo vya kuwa yeye Muislamu anavyo, tunakwenda naye sambamba. Mashallah. Assalamu alaikum.